So picha yetu inaanzia kwenye supermarket moja. Anaonekana msichana mzuri anatoka kwenye gari lake. Huyu msichana anaitwa Chioma na huyu mlinzi anamkaribisha madam, karibu sana madam, karibu sana. So huyu ni Chioma na cheki nguo yake alovaa. It's really nice. Ni mwanamke anayefanya kazi zake kwa nguvu zake mwenyewe bila kudanga. So huyu ni msichana wa mfano katika jamii yetu. Mkaka anamwambia karibu madam, karibu madam. Chioma anamwambia kwa leo asante, kwa sababu hawa ni wale ambao wanakulindia magari baada ya kuwapa hela. So alimwambia nendaga huko. So hapo tutamuona. Yeah. So baada ya muda kidogo tunaona gari nyingine nyeusi nzuri inaingia katika ile main market. Anamwambia karibu bosi wetu, tunajua tena. Anamkaribisha mteja aende, anatoka kijana handsome kama anavyoonekana.
How far now? How you doing? I better take this one first, eh?
Na inaonekana anampa hela na anamwambia kwamba hakikisha unaangalia gari langu, hakikisha kwamba gari langu halitochunwa wala mtu kuligusa, sijui umenielewa.
Protect this my car. Make nobody scratch am. Make nobody scratch am. You don't hear me? I dey go inside, I'll come back now.
Akamwambia usijali bosi, hilo jambo limeisha kabisa.
Watch my car. Oh. I dey come now. I dey come.
So baada hapo huyo mlinzi akawa anashangilia kwa sababu tayari kashapata tenda kama inavyoonekana. Baada ya muda kidogo Chioma anatoka kwenye market. Baada ya hapo anashangaa kwamba kuna mtu kapaki gari lake nyuma ya gari lake, kwamba hawezi kutoka mpaka yule jamaa hatoke kwenye supermarket. Akamwambia sasa, kwa nini wewe unakuwa haupo makini na kazi yako? Mtu anapakije gari nyuma ya gari langu, mimi nitatoaje gari? Akamwambia hey madam, bahati mbaya kapaki. Akamwambia wewe kazi yako haujui, kwa sababu haujui ulichofuata, yaani haujui unachokifanya hapa. Mtu anapakije nyuma ya gari langu kwamba siwezi kutoka mpaka nimsubirie kweli? Akamwambia madam, wewe subiria tu kidogo, ninatoka sasa hizi. Baada hapo ikabidi binti aingie tu ndani ya gari kwa sababu hana jinsi ya kufanya, inabidi tu atulie, amsubirie mjamaa mpaka amalize mambo yake, ili atoke. Ni dakika kadhaa sasa zimepita mpaka Chioma kalala kaamka sasa. Huyu mtu aliyepaki gari lake nyuma mpaka sasa hivi hajaja kulitoa. Sasa anashangaa ni muda sasa umeenda, afanyaje? Binti akiwa na jazba, yaani huyu mjinga akija hapa sijui nimfanyaje, au akiwa anaangalia muda wake. Baada ya muda kidogo tunamwona yule mlinzi bado anaendelea kuita magari na kuelekeza wapi aelekee. Baada hapo yule bosi ni anatoka na huyu mlinzi ni anashangilia kama inavyoonekana guys. So Chioma kwa jazba anatoka kwenye gari lake. Kumbe ndio huyu mshenzi, ngoja nimfuate. Samahani, samahani. Akamwambia kwa nini unapaki nyuma ya gari la mwenzako? Ushawahi kuona wapi mtu anapaki gari nyuma ya mtu mwingine? Huyu mkaka ni akamjibu samahani, unaongea na mimi? Binti, samahani. Akamwambia nimepaki gari langu kwa masaa machache. Chioma akamwambia unasema umepaki masaa machache na dakika 20, unazita hizo ni dakika chache? Wewe una akili kweli sawa sawa wewe? Akamwambia okay dadangu, samahani nimekosea, samahani. Akamwambia samahani nimekosea. Lakini binti bado akawa anamtupia maneno. Akamwambia dada, samahani, naweza nikaondoka sasa? Akamwambia nani hali ya kuzuia? Chioma alimjibu huyu mkaka, nani hali ya kuzuia? Hauna akili sasa wewe, hajalelewa na vizuri na wazazi wako. Akamwambia wewe ni mwanaume ambaye hauna akili. Akamwambia wewe dada, vipi? Mbona una act kama sio mwanamke, kama mwanaume? Akamwambia bwana, utajua mwenyewe, wewe hauna akili, mpumbavu, hebu toa takataka yako hapa mbele ya macho yangu.
Come and fly over now.
Enter your car, get out. Stupid head. Rubbish. Come on, don't touch me. Come on, come on, your hand for here. Nonsense. My friend, take this nonsense out of here.
Hebu toa hii takataka yako hapa, muangalie kwanza, rubbish, hauna akili wewe. Kwa Chioma maneno alimtoka msichana huyo, mdomo wake hauna zipu. Binti akaendelea kupiga honi kwamba jamaa hatoe gari lake haraka sana. Na kaka ni akamwambia leo niko hapa hapa sitoki. Kama wewe jeuri, nyanyua gari lako lipaishe juu lipite juu ya gari langu. Akamwambia hebu toa gari lako takataka wewe. Akamwambia hebu toka hapa mjinga. Kwa hiyo wakawa wanabishana kwenye mazungumzo ya hapa na pale. Baada ya hapo wakamaliza ugomvi. Huyu mwanaume akaamua kuchukua zake hatua na kuondosha gari. Huyu mlinzi alivyokuwa mpambe sasa, akawa anamuongoza yule mkaka, hebu toa. Kwa sababu nini? Katoa hela. Na hiki chanzo chote cha ugomvi ni kwa sababu ya huyu mlinzi. Hakutaka kumuongoza huyu mkaka wakati ni anaingia kwamba hapaki gari lake vizuri, kwa sababu Chioma hakutoa pesa ya kulinda lile gari kama tulivyoona. Baada ya hapo inaonyesha wasichana wawili Wendy na Emily wakiwa katika majibizano kwamba hebu tukamsaidia yule binti. Akamwambia wewe una akili sawa sawa, unataka uende jela?
Do you want to spend the rest of your life in prison?
Embu naomba tuondoke hapa haraka.
Emily, if you know what is good for you, pick up that rag, clean up your hand, and let's get going.
Hao wanaonekana tayari walishaua, hatujui walimuua ni nani, lakini huyu Emily ni muoga. Huyu hapo ambaye amevaa gauni la mistari mistari, huyo ni Wendy na huyu ni Emily ambaye tunamuona mara ya kwanza kabisa wakati movie yetu inaanza.
What if she dies? Chioma should just tell already. If you are seen with her, especially in this state of yours, you get drunk, all the drugs.
Kwa hiyo hapa walikuwa katika majibizano, inaonekana kama kuna mtu wamemuua. Kwa hiyo huyu Emily anataka kumuokoa ili mradi amsaidie apone, lakini huyu Wendy anamwambia kwamba mimi kwangu inaonekana ameshaonekana kabisa ameshakufa.
You will go to jail. Trust me, that's what my blood told me. Wendy, what? About the eyewitness.
Emily akauliza vipi kama akipona itakuwaje?
She can't recognize us. It was just a glance.
Wendy akamjibu hawezi kutujua sisi.
Don't worry, we'll be fine. Okay. What about the video I saw you took?
Akamwambia basi sawa, na vipi kuhusu video ambayo nimekuona ukirekodi?
Don't worry, I stopped when things got ugly. I deleted it, don't worry.
Akamwambia hamna shida, hiyo video niliiweka tu, ila tukifika nitaifuta, usijali, siri yako ni siri yangu.
Okay, don't Secret is safe with me. Let's go.
So akawasha gari na kuondoka. Tunarudi nyumbani kwa huyu mkaka, anaonekana hapa ni anatoka anaenda zake jikoni. Anaonekana anaishi happy life na kama inavyoonekana luxury type of life jamani. So kama mnavyoona yuko zake busy ana prepare a breakfast huku anacheza, anaenjoy mziki mzuri kabisa, na inaonekana yuko busy na simu yake akiangalia sijui emails na vitu vingine. Baada hapo anasema hapana, hapana, siwezi kulipa watu ambao hawafanyi kazi, hapana.
No, there's no way I'm paying these people for this kind of work. There's no way.
Baada hapo akawa anapiga simu.
Hello?
Halo,
Yes, good morning.
ndiyo, habari ya asubuhi.
I don't know if I should say good morning because it doesn't exactly feel like it's good to me.
Na siwezi kusema kwamba ni asubuhi njema kwa sababu kwangu sio asubuhi njema.
I just took a look at the email you sent me, the sales report for the redesign that my company did.
Akamwambia nimejaribu kucheki emails ambazo umenitumia kuhusu kampuni yangu, kitu ambacho kimefanya, na inaonekana kabisa sipo interest wala sipo impressed na kitu ambacho kimefanyika.
And to be sincere with you, I am not impressed. I mean, you guys are supposed to be the best in the town. Why did you hire me?
Na kwa nini wamekuajiri?
Why am I paying so much money and I'm not getting the results that I promised?
Na nakulipa pesa nyingi sana na hakuna kitu ambacho unakifanya cha muhimu katika kampuni yangu.
Don't make me hire someone else. Don't. Well, your best is not good enough.
Unachosema kwamba unafanya your best, lakini hakuna kitu ambacho unachokifanya cha maana.
Do you get that? It's not good enough.
Na kuomba na nakupa nafasi ya mwisho. Naomba ujitahidi hii nafasi niliyokupa kabla sijamtafuta mtu mwingine akave nafasi yako.
Well, it's taking too long. Once again, do not make me get someone else. Do not make me fire you and find someone else to do this job. Get me the results I paid for.
Naomba unipe kitu ambacho nimekulipa kukifanya sasa hivi, na sitaki maneno wala mazungumzo tena mengine na wewe.
Do you understand?
Akakata simu. Baada hapo mlango unagongwa na huyu kijana anaenda kufungua mlango. So kama mnavyoona,
Yo, sis.
dada karibu. Dada akaniambia hai, asante.
Okay. Well, good morning to you too.
Anamwambia za asubuhi na kwako pia. So tunamwona huyu dada kama
You know, you had manners this morning, abi?
There's nothing rude about this morning.
unakumbuka tulivyoanza kule ni Wendy something like that, alikuwa na rafiki yake. Binti kaja na jazba, anambia he, niambie kipi kilichotokea mdogo
Yeah, I know. What happened?
Tony and I broke up.
wangu. Kwa hiyo huyu kaka na huyu mdada ni mtu na mdogo wake.
I was thinking we'd get back, but didn't work.
Alikuja kwa jazba kubwa sana, akawa analalamika.
Oh,
Huyu mkaka nikamwambia hamna shida.
I'm sorry to hear about that. This is loss, okay?
Sina furaha kusikia hivyo, pole sana.
I don't want to be alone.
Akaambia siwezi kukaa peke yangu, najisikia huzuni sana.
You can stay as long as you want.
Mkaka nikamwambia hamna shida, unaweza ukakaa hapa kama kwako.
My house is your house.
Akaambia shida ni nini?
I know you don't
Akaambia ni huyo boyfriend wangu. Akaambia he, nilijua kabisa kama kitatokea.
Of course I never liked him. What do you expect? It's not good for you. You're definitely going to find someone better.
Akaambia mdada niambie kwa kaka, najua kabisa kwamba wewe haumpendi.
Serious Tell me, when last did you get into a relationship?
Ninajua kabisa kama haumpendi boyfriend wangu. Mkaka ni akamwambia ndio simpendi kwa sababu sio good kwako, yani sio mtu mzuri kwako.
5 years? 6? Oh, what does You're worried.
Mdada akawa anamshauri, anamwambia kaka yake, kaka, hauwezi kuelewa chochote kwa sababu wewe hauna mahusiano.
You see what I'm telling you? You know in this big house, no one, not you need a woman in this big house.
Huu ni wakati mzuri kwako wewe kuanzisha mahusiano na mwanamke sahihi. Hii nyumba kubwa sana, kwa nini unakaa peke yako?
Just go for my friend Wendy.
Akamwambia unaweza kumchukua rafiki yangu Wendy.
Hey, hold it there.
Huyu mdada ni rafiki yake.
I don't have any business with your friend.
Ni msichana mzuri kwa ajili yako. Mara akamwambia hapana, huyo rafiki yako sio aina ya mwanamke ambaye mimi ninamtaka.
And she's not the kind of person I like. Yes, I don't like her.
Yaani sio
Okay?
What?
type yangu ya mwanamke ambaye namtafuta.
She's not the type of woman I want to be with. She's not.
Why? How?
She's just not the type of woman.
Akamwambia kwa nini?
I don't know. I want someone else.
Akamwambia hapana, mimi nahitaji mtu ambaye mimi
Someone nice
Okay, tell me.
nitapendezwa naye.
also.
What type of woman do you like?
Akamwambia ni aina gani ya mwanamke ambaye wewe unayemtafuta?
I don't know. Nice women.
Mkaka akamjibu mwanamke wake huyu mdogo wake kwamba mwanamke ambaye namtaka mimi akija nitamjua kwamba huyu ndo aina ya mwanamke ambaye mimi ninayemhitaji.
And if she comes around, I guess yes, I probably will know when she's ready to be with her kid.
So huyu mdada akawa anajazba kwa sababu rafiki yake hajakubaliwa.
Right now, I don't know.
Akamwambia sijajua, ila hapana, sio kwa Wendy, sio kwa rafiki yako.
But not for me. Yeah.
Mdada akamwambia haya sawa, hamna shida.
Like, I'm not discussing my private life with you.
Na mkaka ni akamwambia siwezi kudiscuss mambo ya familia yangu au mambo ya mahusiano yangu na wewe.
I'm going out. You take my car if you can. You can stay here, make yourself comfortable, and just feel at home.
Wewe cha kufanya tulia hapa, kuwa comfortable, enjoy your life ukiwa hapa, pumzika mpaka utakapokuwa sawa, utachagua cha kufanya.
I'll be here till you come back. Naturally, now. I'll be here till Tony comes to beg.
Akamwambia yeye nakaa hapa mpaka huyo mchumba wangu anaitwa Tony atakuja kuniomba mimi msamaha.
Till Tony comes to beg you. But I say you be here for a very long time.
Mkaka akacheka, haya tusubiri msamaha uombwe.
Talk to you soon, sis.
Akawa anaondoka zake.
Later.
Akamwambia haya, enjoy.
Take two.
Hapa tumia sehemu nyingine, huyu mrembo Chioma yuko hapa ana take notes za kazi zake kama kawaida yake. Yaani huyu ni mwanamke ambaye anapambana zake sana kama tunavyomuona. Ni mzuri lakini she's very hardworking. Ni mtu anayefanya kazi kwa nguvu zake. Na mrembo Chioma anaishi hapa na shoga yake au udugu wake. So kama tunavyomuona huyu ni udugu wake wa Chioma jamani. So inabidi huyu tunamtunga jina, tunaweka udugu, si ndio? Ehe.
Yes, I was.
Udugu wa Chioma anamwambia, nakuwa na shoga yangu kwa hapa unapambana na kazi. Chioma anamwambia yeye, ndugu yangu, sio tena maisha kupambana.
You're still thinking about that night?
Vipi? Mbona kama haupo sawa udugu wangu? Akamwambia lakini kuna picha moja ambayo inanizunguka kichwani.
Keep up in my head.
Sijisikii vizuri kabisa.
And it just sends shivers down my spine.
Chioma mimi kujitahidi kulinda huu urafiki wetu, lakini wewe hauna hata muda na urafiki wetu.
Oh, I'm so sorry.
Chioma akamwambia samahani rafiki yangu.
You know, it's one thing trying to protect yourself from me.
Yaani wewe ulichokuwa unakifanya, ulikuwa unamlinda mwanaume wako, lakini ukasahau kabisa kumlinda rafiki yako.
But trying to protect yourself from a fellow woman, it's too much.
Yaani ulikuwa ni mtu wa ajabu sana rafiki yangu.
Anyway, I know it's 2 a.m.
Ila hakuna shida, nilishasamehe kwa sababu yalishapita.
Yeah,
Unafanya nini leo? Kaambia mimi nina vitu vingi sana vya kufanya leo.
I just have so
Sijui nafanya nini. Vipi?
Richard called. What did he want?
Akamwambiaje, Richard alikupigia? Chioma akamjibu ndio alinipigia.
Yeah, Richard.
Ndio alinipigia. Lakini sijui nikwambiaje.
What else?
Lakini nia ya hiyo simu Richard anahitaji tuwe pamoja.
You should block him.
Akamwambia unahitaji kumblock kwa sababu mwanaume aliyekucheat inakuwaje anataka umpe tena nafasi nyingine.
You know, somehow I feel like maybe I should give him a chance to,
Akasema saa nyingine natamani nimsamehe, lakini sijui nifanyaje.
listen to what he has to say. I don't know, man. But then he cheated on me, right?
Huyu akamwambia lakini amenicheat.
You could listen.
Huyu mdada ni akamkumbusha amekucheat na zaidi ya wanawake 7 wakati upo naye kwenye mahusiano.
He cheated on you with several girls. And also tried to seduce me, your best friend.
Una sababu gani ya kumsamehe huyo Richard?
You're right.
Akamwambia lakini upo sawa.
He's a cheat. You don't listen to him.
Akamwambia na haina haja, inabidi umblock kwa sababu unataka umsikilize nini?
You don't want to hear anything he has to say. Okay?
Mtu akucheat zaidi ya mara nyingi unakaa unamsamehe.
Yeah.
Akamwambia lakini ndugu yangu upo sawa.
Meanwhile, I think you should go sleep.
Akamwambia haya sawa rafiki yangu, lakini unahitaji upate muda wa kupumzika.
You need it. And stop thinking about your old zombie relationship, okay?
Nenda ukalale, unahangaika sana rafiki yangu. Akamwambia na nitakuja kuungana na wewe.
I'll come Okay.
Akamwambia okay sawa, nimekuelewa.
I will. What about you? You need to rest too.
Akamwambia hata wewe pia unahitaji kupumzika, unafanya kazi sana bwana.
I'm almost done. Just give me 10 minutes.
Akamwambia basi hamna shida, nipe kama dakika 2 nitaungana na wewe kulala.
I'll come join you. Okay. All right, darling. Good night.
Akamwambia okay sawa.
Okay. Night.
Akamwambia sawa, good night, usiku mwema. Aya, uwe na kazi njema, sawa. Hii ni siku nyingine.
Hey, bro.
Anaambia hi bro, nakuona upo busy na kazi.
Time has passed. You need to start going.
Akamwambia ndio, nipo busy na kazi, lakini muda unaenda sana, muda unakimbia vibaya.
Wow. Kind of Yeah. So we need to hang out with the guys.
Huyu jamaa akaambia lakini tunahitaji tuonane na wale majamaa. Akaambia hapana, nina vitu vingi vya kufanya na muda unakimbia sana.
Still have to I don't want to So
Akamwambia inabidi nifanye hii product ifanye mauzo kwa kiasi kikubwa sana, kwa hiyo nahitaji nitumie muda wangu katika kufanya biashara au kufanya kazi.
this to the company. You marketing thing?
Akamwambia na ninahisi nina mtu ambaye naweza nikamleta kwako akusaidie katika biashara au akupromotie hii biashara ili ifanye vizuri zaidi.
Yes. I have someone
Akamwambia kweli?
And you sure it's a trustworthy person?
Na unamwamini huyo mtu?
Yeah.
Akamwambia ndio, namwamini sana, anafanya vizuri sana.
So I understand. They're very, very trustworthy. Yeah.
Akamwambia basi sawa, utakuwa umenisaidia sana, naomba utanipa taarifa zake ili niweze kumtafuta.
Go to
Si unajua tena. Akamwambia basi hamna shida, ngoja mimi basi niendelee na kuwaona wale majamaa.
But please, go ahead without me.
Akamwambia hamna shida, wewe nenda tu bila hata mimi.
No be today now. Another time.
Akamwambia siku nyingine. Akamwambia kama kuna kitu alikuwa amesahau. Akamwambia basi hamna shida. Haya, kwa heri bwana, wasalimie. Hapa ni nyumbani kwa yule kaka, huyu ni mdogo wake na huyu ni rafiki yake Wendy and Emily. Huyo mwenye nywele za orange ni Emily kama sikosei au Wendy. Yes, afu na huyo au ni mashosti. Kwa hiyo akamwambia karibu rafiki yangu, unaonekana vizuri. Akamwambia hivi kakako yuko wapi? Akamwambia hayupo, katoka.
It's because of him.
Akamwambia unajua nimekuja hapa kwa sababu yake. Akamwambia kwa hiyo wewe hujaja kuniona mimi, umekuja kumwangalia kaka yangu.
And I'm
Akamwambia sielewi unachoongea. Akamwambia kwa hiyo upo hapa kwa ajili ya kaka yangu. Akamwambia kwa hiyo wewe kwa akili yako mimi naweza nikaja hapa nikaonekana namna hii nzuri. Wakacheka hapa, hebu nitolee kichwa chako. Siwezi kuja kupendeza hivi afu nikaja tu kukuona wewe. Rafiki yangu ni rafiki yangu niambie. Kakako amekuwa akiniongeleaje? Akamwambia unajua nimekuwa nikijitahidi hivyo ili mradi uwe pamoja na kaka yangu, lakini kaka yangu ana mambo mengi sana. Akamwambia unavyomwona kwamba hana girlfriend au hana mahusiano yoyote. Akamwambia sina uhakika, sijai kusikia kuhusu mahusiano. Akamwambia atakuwa mzima kweli, kwa sababu kama mwanaume hana mahusiano anawezaje kunikataa mtu kama mimi naonekana vizuri kama hivi? Naomba kwanza nisimame ili uweze kuniangalia vizuri kwanza. Hebu niangalie. Hebu msichana mweupe mzuri, nina shepo. Yaani nimebarikiwa kila kitu. Anawezaje kukataa mtu kama mimi jamani? Mdogo kaka akawa anacheka. He, kwa hiyo shogangu umeamua kusema unionyeshe jamani. Lakini nina wazo. Nini? Unaonaje kwamba leo ukalala hapa? Nilale hapa? Ndiyo, lala hapa. Akasema vipi kama akijua? Akaambia hapana, hatojua. Kitu cha kufanya ni wewe kuamka asubuhi. Akamwambia wewe amka asubuhi, fanya mambo yako haraka haraka, chemsha chai, si unajua tena. Akamwambia nimependa hiyo idea, nimeipenda sana. Nilijua tu kama utaipenda. Akaambia nakupenda sana rafiki yangu jamani. Akaambia niambie, nipe vitu vya kufanya kwa huyo kaka yako ambavyo unaona kabisa hata furahia. Na vitu gani ambavyo yeye havipendi kabisa. Hamna shida. Yaani yeye hana mambo mengi. Yaani kitu anachokipenda ni chakula kizuri. Akamwambia hilo limeisha kabisa kwa sababu unajua kabisa mimi ni mpishi mzuri. Na kitu kingine,
Stain my heart, empty nights and endless
siku nyingine ilifika na alarm ilikuwa inaita au kumwamsha huyu handsome wetu wa movie jamani.
fading light.
Nazidi kuwakumbusha jamani, vigongo vyetu vya movie vinaendelea kila siku, tuna drop new movies, so karibuni sana. Na pia vivyo usisahau kusubscribe, kulike na comment katika hii video na kushare kwa marafiki zako mbalimbali watakaoangalia video nzuri kabisa. So see you next time.
Broken hearts and empty hands, silent cries no one understands. We are lost in
Baada hapo akaamua kutoka kitandani na kwenda kuandaa chai yake ya asubuhi. Haya, tunamwona shoga yetu kabaki nyumbani sasa kumwandalia kaka wa shoga yake chakula kama alivyopewa tips, kwa sababu anamwambia kakangu anapenda kula, kwa hiyo alimwandalia karibu.
Good morning. How was your night?
Mkaka akamwambia habari ya asubuhi, vipi za asubuhi?
As for me, my night was beautiful.
Akamwambia kwangu ilikuwa ni nzuri sana, vipi kuhusu wewe?
How did you?
Akamuuliza Emily yuko wapi, ambaye ni mdogo wake sasa.
Where is Emily?
Akasema ametuacha sisi kwa sababu ya hii asubuhi, kwa hiyo kaondoka zake.
She left this morning, so I decided to
Mkaka akashangaa, he, huyu naye vipi huyu jamani? Anafuata nini hapa?
Obviously you spent the night here, but
Akamwambia najua kama umelala hapa, lakini ni muda gani ambao umekuja kabisa kabisa, ni muda gani ambao ulifika?
how did you come? What time exactly?
It doesn't matter.
Mdada akawa anajilegeza, usijali bwana.
You just go up, freshen up. Before you're done, I'll be done.
Akamwambia wewe nenda bwana ukapumzike, na kabla haujamaliza mimi nitakuwa nishamaliza kukupikia.
Right? Go freshen up.
Akampiga na kesi. Mkaka aka ameshikwa na butwa.
Go freshen up.
Yaani bwana, wanawake wengine bwana wanapenda kujilegeza legeza.
Lakini tukumbuke hii trick alimpa yule rafiki yake, alimpa kwamba kakangu anapenda chakula kizuri, kwa hiyo muandalie. Baada ya hapo tunaona wapo wote mezani wanakula breakfast kama chakula cha asubuhi. Lakini mkaka yuko mbali na mawazo, anawaza kwamba huyu vipi? Mdada anamwambia mbona unaonekana kama una mawazo?
So I want to ask you something.
Mkaka akaambia samahani kama nitakuwa nimekosea, lakini naweza nikakuuliza kitu.
I don't mean any disrespect. I'm just curious.
Akaambia sijisikii vizuri, lakini samahani, nataka nikuulize kitu.
Why exactly are you?
Hivi unafuata nini hapa au umekuja kufuata nini? Mdada akaguna akaambia kiukweli nilikuwa natafuta sehemu ambayo nitakuwa nimefika nikawa nina refresh, yani kwamba sikuwa vizuri nilipokuwa kwangu.
I just need a place to come for the night. That's all.
Kwa hiyo nilikuwa natafuta sehemu ambayo naweza nikakaa nikapata company.
So
Ni hilo tu na hakuna jingine.
I thought, why don't I catch up my this
Lakini mimi nikaona hapa kwa sababu mdogo wako aliniambia naweza nikafikia hapa na nikarelax. Akiwa anampapasa papasa, baadaye akaamua kutoa mkono wake. Handsome wetu akawa hana majibu, akawa anazungusha chakula bila kula. Akamwambia lakini sijaishia hapo tu, kuna kitu kingine cha zaidi ambacho nimekuandalia.
I was wondering how the
Huku akiwa anajisogeza mdogo mdogo kwa jamaa, akawa anamshika mkaka, akamwambia Mkaka akamwambia samahani, nahitaji nijiandae, muda umeenda sana, nina kazi nyingi za kufanya.
You I need to go to work. My gym Oh yeah, it's very delicious breakfast.
Lakini mbona haujamaliza chakula chako? Akaambia hamna shida, nimeshiba.
Thank you very much.
Asante kwa chakula, asante sana.
It was nice. Bye.
Kwa ile siku dada yetu akawa ameshindwa kwa sababu huyu jamaa hashawishiki kwa urahisi kama alivyodhani. Huko ni nyumba nyingine tunamwona kijana kavaa buti kali kabisa. Anagonga mlango na huyu bishosta yetu Chioma anafungua mlango.
Hey, what are you doing here?
Wewe umefuata nini hapa? Akamwambia nimekuja kukusalimia kwa sababu nimekumisi
I came to say hi.
Talk about what?
sana. Akamwambia umekuja kumsalimia nani?
You need to get out.
Unahitaji kuondoka haraka sana. Akamwambia tunaweza kuongea please jamani.
I don't want to talk to you.
Kwanza tuanze kumchambua huyu jamaa.
Leave.
Angalia hiyo mikono ilivyokuwa anasugua hapa. Sijui kajichubua. Hawezi, yani huyu hatumtaki kabisa, hatumtaki kuwa na Chioma wetu jamani.
I admit I was stupid.
Kwa sababu la huyu jamaa amemcheat Chioma zaidi ya mara 7 na wanawake mbalimbali, lakini kaja hapa kuomba msamaha.
You know what?
Yeah, we had plans.
Hata mimi simsamehi. Chioma akamwambia umenicheat mara nyingi sana na haujanionyesha heshima yangu hata mara moja.
That was before you cheated and disrespected me, okay?
Hujamwambia samahani, naomba tu nisamehe, nahitaji muda wa kuongea na wewe, tusameheane, tujenge familia yetu upya.
I'm human. You make mistakes.
Akamwambia he, ajabu.
I didn't know those tiny in-between men could make mistakes.
Akamwambia kama ulishindwa kufunga miguu yako kulala na wanawake wengine, unadhani unaweza ukanifunga mimi na
I were dumb. Am I clear?
Did you say tiny?
ukaniweka ndani kama mwanamke wako?
Babe, I love this.
Jamaa akamwambia naweza kufanya kila kitu kwa ajili yako mpenzi, yaani nachohitaji mimi tu naomba unisamehe, nakupenda sana.
Get out.
Chioma akamwambia ondoka.
Shut up and get out!
Akamwambia naomba uondoke. Mara udugu wetu anatoka nje sasa. Huyu jamaa anamwogopa, hampendi.
She said
Unajua tena wapambe nuksi. Sasa huyu udugu wetu ni mpambe nuksi.
you should get
Akamwambia kwani ambacho hujasikia nini? Sikakwambia uondoke.
You understood?
Akamwambia oh, samahani. Akamwambia lakini ulimwambia rafiki yako kwamba mimi nilijaribu kukugusa wewe, lakini haujamwambia kama wewe uliniruhusu nifanye hivi.
You told her I tried to touch you. You didn't tell her you, right?
Akamwambia samahani, unaongea nini?
Don't it's okay.
Akamwambia Chioma akamwambia ndugu wake haina haja ya kujielezea kwake.
You don't have to explain. Get lost.
Mkaka akamwambia okay, hamna shida. Huyu mdada akamwambia naomba upotee haraka sana hapa. Udugu wetu akawa anajaribu kujielezea, lakini akaambia hakuna shida, hamna haja ya kujielezea, tabia yake naijua na ninamuelewa ni mtu aina gani, hamna shida rafiki yangu.
It's okay. It's okay. I'll see you after work. All right? Cheers.
Akamwambia haya, naomba nikuache maana nina kikao cha haraka sana.
Sure, you too, babes.
Akamwambia haya, na kwako pia kipenzi. Kwa hiyo hapa tushajua kwamba yule jamaa alikuwa anataka kutembea na huyu udugu wa Chioma. Sisi tunaelewana? Ehe. Baada hapo tumeama tupo ofisini kwa Handsome wetu na anapokea simu, anapata ujumbe kwamba kapata mgeni anataka kuonana naye na kufanya mazungumzo.
Yeah, hello? JK. Oh, sure. Let her in.
Akamwambia okay, hamna shida, unaweza kumruhusu apite.
Thank you.
Punde si punde mlango unafunguliwa, yule mgeni ambaye aliruhusiwa na secretary aingie ni huyu hapa. Chioma na yule mkaka ambaye waligombana siku ile ya parking wameonana tena. Akaambia karibu. Akamwambia asante, lakini samahani, wewe ni yule Mr.
Yeah. Yo, Mr.
Dantala?
Dantala.
Akamwambia ndiyo, ni mimi.
Yes, I am.
Mdada akaitikia. Si unajua tena ni wanabifu, ona mkono wanavyompa.
Nice to meet you.
Ni vizuri kukufahamu.
It's nice to meet you.
Nice to meet you too. Akamwambia karibu, kwa sababu sio bado Chioma ana beef na huyu mkaka, na akakutana kwamba huyu ndo atakayekuwa bosi wake atakayefanyia kazi. Kwa hiyo binti limemshuka.
Akaambia mimi ni yule binti ambaye nimetumwa na kampuni yetu ya JK kuja kukusaidia.
Yes, that's why I have you.
Akamwambia ni sawa na ndio maana nimekuruhusu, lakini nahitaji kuwa sure kwamba mtu ambaye niliyemtaka ni wewe.
And I need to be sure that I'm with the right company and not just wasting So,
Yeah.
Akamwambia ndio, ni mimi.
Well, I'm not going to talk about my company.
Akamwambia na siwezi kuja hapa au sipo hapa kwa ajili ya kuongelea kampuni yangu, nipo hapa kwa ajili ya kujiongelea mimi.
And why I'm the best person for this project.
Kama nitapata hii nafasi ya kufanya na wewe kazi na kuahidi kwamba tutafanya the best, kwa sababu mimi ni mtu ambaye nafanya kazi kwa umakini na kwa hali ya juu sana, na nimefanya kazi Afrika nzima, na naomba nikuonesha hizi kampuni mbalimbali ambazo mimi nimefanya nazo kazi na zimepata maendeleo makubwa sana kwa sababu ya juhudi zangu.
I'm obsessed with winning. And trust me, if you let me handle your marketing firm, your brand is going to be number one Here, I have some companies I have worked for and how far I helped them all topping the A-list. So, sir, I'm the best person to market your new product.
Kwa hiyo kiongozi au boss, mimi ni mtu sahihi kabisa katika kampuni yako. Alipomaliza pia kaka akawa anamwangalia, unavyoongea na hapa tulivyokutana ni tofauti.
Impressive work.
Thank you.
Akamwambiaje, kazi yako nimeiona na ni nzuri sana. Chioma akamwambia asante.
Okay. I see your intensity.
Akamwambia nimeona juhudi zako na nimezipenda sana.
I like it.
Akamwambia mfanyakazi wangu atakwambia ni muda gani sahihi ambao tutaanza kazi mimi na wewe.
My assistant is going to brief you on what we're working on, the products, the vision, the goals. And I'd like to hear some of your ideas.
Akamwambia kwamba na nitafurahi kujua vitu ambavyo unaviwaza kichwani kwako ili kukuza maendeleo ya kampuni yangu.
Maybe you can let me know we can circle back and
Okay.
Chioma akamwambia basi sawa,
how do you think about
That's cool. Fine.
hamna shida.
I'll hear from your assistant and then send my response via email.
Akamwambia nasubiria majibu yako kutoka kwa assistant wako, kama mkinikubalia atanitumia email na nitafanya kazi mapema sana.
And I'm assuming you're letting go
I'm a businessman.
Akaambia basi hamna shida, kwa sababu mimi ni mfanyabiashara na najua vitu gani, kwa hiyo utalipwa vizuri sana, kwa hiyo hakuna
Those things don't matter.
You too.
shida ya aina yoyote ile.
Have a nice day.
Basi uwe na siku njema.
I'll call myself later.
Chioma alimwaga yule bosi wake, akamwambia na kwako pia.
You too.
Kwa hiyo Chioma akakata kubwa kubwa na kuondoka pale ofisini akiwa bado haamini macho yake.
Yes, she's coming to get it.
Jamani, hey, tunzeni hiyo midomo, shauri zenu. Akachukua zake simu kumpigia yule rafiki yake ambaye alitaja jina la huyu mdada kama mfanyakazi bora.
Chuks, guy, how far now? How you doing?
Kwa hiyo alimpigia akamuuliza, samahani, je, yule mtu ambaye ulikuwa unamsemea ni huyu msichana aliyekuja?
That marketing
Yule rafiki yake akamwambia ndio.
yeah,
Kwa sababu gani? Akaambia hamna, nilikuwa tunauliza kwa sababu nilikuwa nataka niwe na nini, niwe na uhakika, tunajua ujanja mwingi duniani hapa, nilikuwa nauliza.
no, no, no problem. Just
Akamwambia yeye ndio.
we've met before.
Akamwambia basi hamna shida, ni hilo tu ambalo nilikuwa nataka nikwambie,
I was just asking. Okay. I'll talk to you later.
nitaongea nawe baadaye.
No wahala. Bye.
Akamwambia sawa, okay bye. So akakata simu, mkaka bado ana mshangao, he jamani.
Now, wow.
Akamwambia he, ajabu, kwa nini?
What?
Akaambia yani wewe shoga yangu unafanya kazi sana, yani haupati hata muda wa kurelax, hauna muda hata wa kupumzika, hauna muda wa kuangalia TV, unafanya kazi sana.
Are you still drowning yourself in so much work? Why don't you just rest? Just chill. Watch TV. Something else. Me, I can't.
Akamwambia udogo wangu siwezi.
Okay.
Akamwambia sawa, ngoja nikupe umbe ya shoga yangu kilichotokea huko kazini.
Let me give you the gist.
Akamwambia he, niambie.
So, some time ago,
Kampuni yetu ile imenipa chance mimi, yani kwamba imesajili project kubwa, kwa hiyo imenipa chance mimi hapa na watu wangu au na watu wa kampuni yetu kufanya kazi.
my boss got us client. Then she assigned myself and my team to be in charge of him. Guess what happened?
Akamwambia he, niambie.
One day, myself and this big client were in the meeting room waiting for other steps to come.
Kwa hiyo tumepata huyu mteja ambaye ni mkubwa sana. Akamwambia ehe, niambie. Akamwambia unajua huyo jamaa ni halifanya nini?
Guess what this guy did? What? Tell me.
Ehe, niambie. Yaani eti alivyokuwa mjinga, kachukua mkono wake akawa ni ananipapasa kwenye mapaja yangu.
He used his hand to rub my laps. Seductive. What?
Nini? Ndio.
Trust me now. I cautioned him.
Nilichokifanya mimi nikamsukuma. Safi sana.
And then he said I was overreacting.
And then hapo hapo akaniambia kwamba mimi eti nina mind vitu vidogo vidogo.
That's not all. I started getting Guess what he did again?
Alichokifanya tena chingine, akanishika kwenye makalio yangu.
Touched my buttocks.
Wewe.
Yes, girl. I was so angry.
Nilikuwa nina hasira sana. Baada ya hapo hakuchoka, Akaenda kuripoti kila kitu kwa bosi wangu kwamba mimi sijui na mambo ya kitoto, sifai katika hii project, sijui nini na nini na nini.
And then he went to
Bosi wangu akaniambia kwamba mimi na mambo ya kitoto, kwa hiyo alikuwa na hasira sana. Aliniambia kama sitaweza kutafuta kazi nyingine basi nitafukuzwa kazi tena. Akaniambia he, huyu bosi wako ndiye ana akili. Kwa hiyo mtu ni hakupapase akushike kwenye makalio alafu akunanili tena. Kwa hiyo sasa akamwambia he, kwa hiyo ndio maana mimi nafanya kazi kwa makini kwa sababu nikicheza tu hapa nafukuzwa kazi na nimepata mteja yule ambaye nilikutana naye supermarket. Akaambia he, ni yule ambaye ulinihadisia kuhusu ulikutana naye supermarket mkatukanana sana. Akamwambia he, kwa hiyo ndio maana nafanya kazi, nikiharibu tu hapa mimi sina kazi. Kwanza na bado unafanya kazi nao? Akamwambia ndio, inabidi nifanye kazi nao, sio muda sahihi kwangu kabisa kutokuwa na kazi. Mamangu anaumwa na huu sio muda sahihi kabisa wa mimi kukaa bila kazi. Kwa hiyo inabidi nifanye kazi kwa nguvu zangu zote. Mbona haukuniambia mambo yote hayo kama mamako ni anaumwa na una shida ya pesa kiasi hiko? Akaambia samani, mimi nilisahau, nilikuwa na matatizo mengi sana mpaka nikajisahau. Ila kiukweli nataka kufanya hii kazi sana kwa sababu nataka kuwa na uchumi mzuri sana. Akamwambia sawa, hamna shida, basi unatakiwa ufanye kazi. Akamwambia basi naomba ujue kwamba usifanye vitu vyako kwa siri siri, unatakiwa ushare na mimi kila kitu, sijui umenisikia. Akamwambia basi hamna shida, ngoja basi nifanye kazi kwa nguvu zangu zote rafiki yangu, na nina vitu vingi vya kufanya rafiki yangu. Akaambia sawa, nahitaji kumshawishi huyu. Akaambia sawa, je, unahitaji msaada wote? Akaambia he, bora umenisaidia, naomba shika hii karatasi, kuna maswali nitakuwa nakuuliza unanijibu kupitia hayo makaratasi. Akaambia nilikuwa nakutania. Tumemea kwa kijana wetu handsome, huyu ni mdogo wake sasa anashuka. He, wewe bado upo hapa haujaondoka tu? Akamwambia ndio, mimi nipo hapa. Akamwambia sawa, na sina mpango wa kuondoka. Akamwambia aya, hamna shida, lakini nataka nijue unaondoka lini. Akamwambia mpaka nitakapomaliza shida zangu au mpaka nitakapojiona nipo sawa. Akamwambia bado sijaridhika mpaka nitakapoona imekaa sawa au nipo sawa nitaondoka. Yaani sipo sawa kikweli. Nikiridhika nitanili. Mkaka ni akamjibu mdogo wake, ila mimi nimesharidhika. Akaambia kwani una pressure ya nini? Tuko wawili, enjoy. Mkaka akaondoka bila hata kumwaga. Dada tu akacheka, akawa anaendelea na kuangalia TV. So huu ni usiku, tushapita kule asubuhi, siku hapa. Sasa tunamwona huyu kijana na gari lake jeusi anaenda sehemu ile ile supermarket ambayo alipitana na yule mdada waligombana katika ile supermarket. Wanakutana tena kama inavyoonekana. He, ni wewe tena? Akamwambia basi naomba unisamehe kwa kile kilichotokea. Akamwambia mimi sina shida yoyote na nipo sawa. Mkaka akamwambia basi naomba nikuache. Mdada akamwambia sawa, asante, basi uwe na usiku mwema. Akamwambia haya. So ona shape ya Chioma. Baada ya mkaka anakuwa yuko busy na simu yake, lakini gari la Chioma limegoma kuondoka.
Yeah, Femi.
Akamwambia basi hamna shida, ngoja nimpigie fundi wangu.
You said you there.
So huyu mkaka akawa anampigia fundi wake kwamba naomba uje hapa sasa hivi.
I know. I need you right now.
Muda mwingi umepita na yule fundi hajaonekana kabisa. Akamwambia kwa hiyo tunafanyaje?
So what are you going to do now? It's getting late.
Kwa sababu imeshindikana.
The mechanic says he can't come tonight.
Fundi amesema hawezi kufika kwa sababu ameshindwa kupata nini?
He can't find a taxi and
Kupata taxi kuja hapa.
I don't know.
Chioma akasema basi hamna shida, basi ngoja nijaribu kupigia nanili kutafuta taxi ili liweze kunifuata linipeleke nyumbani.
I'll get a ride and go home. You've tried.
you can wait till tomorrow, right? Because that's when the guy is coming.
Akaambia unaweza kusubiri mpaka kesho? Akamwambia subiria kwanza, subiria.
What is it?
Unatafuta nini ndani ya begi? Akamwambia subiria kwanza, kuna kitu ninakiangalia. Akamwambia nimejaribu kutafuta funguo yangu ya nyumbani lakini siioni.
I can't find my house key. I'll just call my friend.
Ngoja nimpigie rafiki yangu mara moja nimuulize.
Sorry.
Sasa akawa anapiga simu. Sasa sielewi. Sije ni mitego ya kike hiyo. Kwa hiyo akawa anampigia rafiki yake anaitwa Miwa, yule udugu wetu.
Miwa, are you home?
Vipi, upo nyumbani?
What?
Miwa nahisi alimwambia hapana.
Ah, girl, my car just broke down now and I don't...
Akamwambia sasa nafanyaje? Gari langu limeharibika na nimesahau ufunguo nyumbani.
Don't worry, don't worry, don't worry, don't worry.
Akamwambia basi fresh, hamna shida.
What is it? What happened now?
Akamwambia he, nini kimetokea?
What is it?
Akamwambia rafiki yangu hayupo nyumbani.
My friend says she's not home.
Kwa hiyo nimeamua tu niende tu hotelini kwa
Well, it's fine. I'll go to a hotel instead.
No, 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 no. You can't.
sasa hivi. Akamwambia hapana, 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 hapana.
You can't go to a hotel. Just come to my house and stay.
Sasa hivi ni muda umeenda sana na wewe ni jukumu langu.
Your place?
Yeah.
Kwa hiyo twende nyumbani.
Look, it's super late. Right now, you're my responsibility. I have to take care of you.
Na kitu ambacho sasa nikakihakikisha ni usalama wako.
I have to make sure you're safe. It's the least I can do.
Kwa hiyo twende nyumbani, utakuwa salama huko.
I'm just gonna wait till tomorrow for my mechanic to come fix this car.
Alafu kesho gari lako litafiksiwa na kila kitu kitakuwepo sawa.
And then you can just go.
Saw you standing there,
It's the safest thing to do. Better safe than sorry.
Akaambia kwangu kutakuwa salama zaidi, kwa hiyo twende nyumbani.
heart skipped a beat.
Kwa hiyo jamaa akawa anajisikia sitaki,
Your smile caught my eye,
Come on.
sijui na vitu vingine,
ground beneath
Come.
lakini mwisho wa siku jamaa akamwambia sogea hapa nifunge mlango tuondoke.
my feet. In that stolen glance, world seemed to pause.
Huu ni mwisho wa part 1 yetu ya movie yetu kali kabisa.
Time lost its sense, held by love's cut, falling for you.
So please usisahau ku comment, ku like na kushare hii video kwa marafiki zako, na pia kama unataka tafsiri ya movie nyingine nzuri nzuri, just drop your comment hapo chini.
Can't believe it's true. Every heartbeat sings.
See you next time. So hii ni part 1, watch up part 2 ya hii movie guys.
Love's got new wings, close before away.
I love you so much. See you next time. Bye bye.
Distance can't hide words we didn't say. Feeling.